Mungu anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anaposema nawapenda wanipendao, maana yake kinyume chake kama utampenda, maana yake atakuchukia. Nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Hii sio bidii ya kukaa kijiweni, ni bidii ya kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kunena kwa lugha, kwa njia ya kumtafuta, kumwabudu. Mungu anaposema nawapenda wanipendao, maana yake anataka ushirika na wanadamu. Nilisikia sauti ya Mungu ikisema nawapenda wanipendao. Mungu anaposema nawapenda wanipendao, maana yake anataka ushirika na mtu. Mtu unayempenda au unayempenda, unampenda alivyo, sio kwa sababu anakupenda tu, no, hata asipokupa kitu. Mtu unayempenda sio mpaka akupe kitu. Na ukimpenda mtu, hata kama akikukosea utamsamehe. Hautamsamehe mtu kwa sababu eti anakulipa, eti anakupa kitu. Utamsamehe kwa sababu unampenda. Ni kama kwenye ndoa unakuta mtu wanaishi kwa sababu sio kwamba mwenzake ni mwema, sio kwamba mwenzake anafaa, ila kwa sababu ya upendo inamfanya akae naye. Upendo wa Mungu ni tofauti na wanadamu, ni zaidi ya wanadamu. Ukiona tu unapunguza spidi ya kuomba na kumwamini Mungu au kumpenda Mungu, kuna vile, kwa sababu ya vile vitu ambavyo unapitia kwenye magumu, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye afya au madeni, kusemwa, huna upendo na Mungu. Elewa jambo hili, kusemwa ni jambo la kawaida. Kishaona tu unapunguza ibada ya kumwabudu Mungu, hauombi, huendi kanisani, humtolei Bwana, umebatizwa, unabaki nyumbani, hausongi mbele. Ukishaona hicho kitu, huna upendo na Mungu. Mtu mwenye upendo na Mungu hata itokee lipi, bado atasonga mbele. Mtu mwenye upendo na Mungu hata adaiwe mpaka kwenye macho, bado atasema hii ni Ebeneza. Mtu mwenye upendo na Mungu hata akosewe vipi, bado atasema Mungu na kutazama wewe ulianzisha safari yangu, utakamilisha pia. Mtu mwenye upendo na Mungu hawezi kumbebea mtu. Mtu mwenye upendo na Mungu hata akikosewa, akikwambia nimekusamehe, ni kweli amekusamehe, maana Mungu wetu anakusamehe saba mara 70. Inakuwaje wewe bado unabeba kifusi, bado unabeba mzigo, bado unabeba uchungu? Leo nakuambia ondoa uchungu ili Bwana atembee na wewe. Ondoa mizigo ili Bwana atembee na wewe. Kwenye huo mzigo mweke Bwana. Kishaona tu unasemwa, unazira ibada, una matatizo ya roho, una minyoo, una minyoo tena ile minyoo kali, unahitaji upewe ile dawa ya kauka, angalau ikatoa saa 12, inaitwa safura. Kishaona tu ya kumwabudu Mungu ni kwa sababu amekupa kitu fulani, huna upendo na Mungu. Mungu anataka tumwabudu tukiwa navyo, tusipokuwa navyo. Abudu. Sema amina. Pamoja na hayo yote, Mungu anataka udumu kwenye uwepo wake. Ukisema bado wewe ni Mungu, Mungu wangu, pamoja na hayo utabaki kuwa Mungu. Alafu ukimpenda hivi kuendelea mbele kutazama, ndipo sasa atakujibu. Mungu anataka watu ambao hata itokee lipi, bado atasema wewe ni Ebeneza. Hata akiugua ameomba hajajibiwa, atasema wewe ni Mungu. Bado atapita kwenye madeni alimuomba bado hajajibiwa, atasema bado wewe ni Mungu. Wanafiki watainuka, atasema wewe ni Mungu. Mwanaume atageuka, atasema wewe ni Mungu. Mwanamke atageuka, atasema wewe ni Mungu. Nataka watu ambao Mungu anaweza akakamua sifa kwao. Mungu anaweza akakamua sifa kwao. Amekupa mama hajakupa, utasema hata kuishi kwangu ni neema. Amekupa nyumba hajakupa nyumba, utasema hata nilionayo ni neema. Bwana nakushukuru. Katika kumuinua Bwana kwa hali zote atafanya. Sikiliza, anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Kwa hiyo anaanza anasema ukinipenda nitatembea na Nataka nikwambie sheria ya Bwana iwe ndani yako. Hakuna kitakachokukwaza, hakuna kitakachokuumiza, hakuna kitakachokurudisha nyuma. Wana amani nyingi. Tafuta amani ya Mungu. Usikubali kuumia, usikubali kurudisha vitu nyuma. Na kuna watu, kuna vitu mmepitia, mnakumbuka kumbuka. Usikumbuke jambo, potezea, potezea. Hata kama umeumizwa na mchumba, hata kama umeumizwa sijui na nani, potezea. Mwambie Bwana, nakabidhi kwako, sitaki kitu kitakachoniumiza, ili nipunguzie spidi zangu. Waza amani, ruhusu Bwana atembee na wewe, kama ambavyo maandiko yanasema, mashariki ilivyo mbali na magharibi ndivyo anavyoweka dhambi zetu. Mwanangu, tambua hilo. Mungu ameweka hata akumbuki mbele za Mungu, lakini ukiwa unakumbuka kumbuka ndivyo ambavyo unasababisha ikumbukwe. Na wewe sahau, songa. Ruhusu amani tembea na wewe. Wewe unaweza kuruhusu amani tembea na wewe, utaumia. Na pia tutumie eneo lako kukumaliza. Sema, ukitaka kuwa mtu wa kuwasaidia watu, ukitaka kuwa mtu ambaye Roho Mtakatifu atatembea na wewe, hakikisha moyo wako uweki chochote kinachoumiza, chochote kinachoumiza fungia nje. Wewe ndio unaweza. Ni kama tu mtu kupendwa. Kupendwa na mtu sio dhambi, hata mtu kukufuata sio dhambi, ila una uwezo ukamzuia wake, uwezo ukamzuia mtu asikupende. Atakupenda tu kwa sababu ndiye amekupenda, lakini unaweza kumzuia asiingie kwenye moyo wako. Unaweza kumbloko asiwe ndani yako, hata kama atakupenda yeye. Sasa hata chuki unaweza kuzuia, unaweza kuzuia maumivu yasiingie ndani yako. Hata kama unaumia, fungia kwenye moyo kwamba sitaki maumivu hapa, sitaki chuki hapa, sitaki kuumia hapa. Fungia nje, ruhusu Roho Bwana atembee na wewe, ruhusu Roho Mtakatifu atembee na wewe. Kitabu kile cha Wakolosai kama sijakosea, Paulo anasema sidhani kwamba nimekwisha kufika, maana nasahau yaliyopita nikichuchumilia yanayokuja. Nataka nikwambie usikubali kurudishwa nyuma na chochote. Angalia kioo ya gari, wale wenye magari pale mbele wamekuwekea kioo kikubwa, alafu huku pembeni wakakuwekea kisaidimira ndogo, huku wakakuweka saidimira ndogo, na hapo katikati wale wenye magari kuna kioo imewekwa katikati hapo, ni vioo vidogo, lakini kioo cha hapo mbele ni kikubwa. Kwa nini hawajakuwekea huku nyuma kioo kikubwa? Walikuwekea kioo kikubwa hapo mbele, maana yake wanakuambia huku nyuma kama utaangalia ni emergency tu, lakini tazama kwa tazama mbele, kioo kikubwa umewekewa, utazame mbele zaidi, tazama mbele zaidi. Umewekewa vioo vidogo, wapi huku nyuma ni kwa tahadhari tuangalia, lakini tazama mbele. Kuna watu watatu wanatazama mbele. Hautawakuta mwaka huu, hautawakuta mwakani, hautawakuta walipo. Anasema utajiri na heshima pia inaonyesha hakuna mtu anayetaka kudharauliwa au kuvunjiwa heshima, lakini chanzo cha haya yote ni yeye, sio watu. Anaposema heshima na utajiri ziko kwangu, maana yake hii inaonyesha hakuna mtu anayependa kuvunjiwa heshima, lakini sasa heshima haiko kwa watu. Anaposema heshima na utajiri ziko mikononi mwangu, ukitafuta heshima kwa watu hatakupa, ukitafuta heshima kwa mke wako hatakupa, kwa mume wako hatakupa. Tena siku hizi unashangaa mwanamke ndo hakupi heshima, mwanaume hakupi heshima, kaka hakupi heshima. Lakini nataka nikwambie heshima haitoki kwao. Yuko anayetoa heshima, anaitwa jemedari wa vita. Yeye akiamuru heshima ije kwako, lazima watakuheshimu. Heshima itoke kwa mume, heshima itoke kwa mke, heshima itoke kwa jirani mtu, heshima inatoka kwake yeye. Anasema ataamuru baraka, ataamuru na heshima. Wako wapi watatu wanaokubali kupewa heshima na Bwana? Watapewa heshima na Bwana. Kataa heshima ya kupewa na watu, kataa kusifiwa na watu. Ukishaona watu wanakusifu watakumaliza njia. Halafu kitabu cha Yeremia inasema kuna jambo jipya Mungu ameumba, mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi. Mwanamke mwombaji atabomoa kuta, mwanamke mwombaji atabomoa ngome, mwanamke mwombaji atabadilisha hali ya hewa. Maombi yatachange kila kitu. Nyumba ni mwanamke. Mwanamke akisimama vizuri, kila kitu kimekaa salama. Madhabahu ni mwanamke. Wanawake wakisimama kwenye maombi, kanisa limesimama salama. Kila sehemu mwanamke akisimama kwa maombi, kila kitu kinabadilika. Sikiliza, mtu ambaye yuko ndani ya Mungu, hata asipokuwa na shida ataomba, akiwa kwenye shida ataomba, popote pale ataomba. Hirizi yako ni Bwana, hirizi yako ni jemedari wa vita. Kuomba, ngoja niseme hivi, kumuomba Bwana, kumwabudu Mungu Sema kuanzia leo nitamwabudu Mungu hata nani aje. Kama Mungu aliwahi kukuponya, kama Mungu aliwahi kukupa muujiza, sio kwamba amekupa uendelea kutegemea muujiza. Anajifunua kwako. Unajua, kuna wakati nilikuwa naumwa akaniponya, kuna wakati nilisema sikuvunjika moyo, kuna wakati magonjwa yaliinuka, kuna wakati nilipita nikaona moyo unatoka, lakini nilimuona Mungu. Mungu anakutahadharisha, mwanangu, unakoelekea kuna vita bado. Ukikutana na vita, kumbuka nilikokutoa. Na huyo Mungu ambaye aliwahi kukutetea siku moja mahali, alikutetea kwenye madeni, kwenye mateso, huyo Mungu hataruhusu ufie kwenye ile ambalo unapitia kwa sasa, wakati yeye alikupigania mahali. Kama Mungu alikutoa kwenye mikono ya Farao, na ulipotoka kwenye mikono ya Farao ulikuta bahari ya Shamu akatoa njia, ulikuta Wanefili akapigana nao ukashinda pamoja na wewe, ulipita mahali ukashinda.